Saizi sijaziandika. Umetoka wapi?
Mungu, si nimekwambia naenda kwenye vikoba.
Kwenye vikoba saa 2, sasa hivi saa ngapi?
Nisamee tu, nimechelewa kidogo.
Saa 2 umeondoka hapo, umeniacha sijala nina njaa. Unarudi sasa hivi saa 12, umepitia wapi? Unanichukuliaje kwanza?
Sio hivyo mume wangu, nisamee kweli.
Unanichukuliaje kwanza? Yaani unaondokaje? Unajua una mume nyumbani, unaondoka saa 2, unarudi sasa hivi saa 12.
Sio hivyo, nisamee, kijumbe kazingua tu.
Kijumbe gani huyo? Kijumbe wa kike wa kiume?
Wa kike.
Unazingua bwana.
Hapana bwana mume wangu, nisamee.
Ah, sawa. Twende ndani tukaongee.
Mume wangu, si unakumbuka ulisema tutanunua kiwanja?
Naam. Ah, nakumbuka. Sema mambo tu yameingiliana vipi. Na unajua mshahara wangu karibia nipokee hivi hivi karibuni. Kwa hiyo nikipokea tu naongezea pale ndio kuchukua kiwanja. Kwa siwazi.
Sawa, na iPhone macho matatu.
Ah, oh, kumbe ni kwa ajili ya iPhone.
Ndio.
Ya iPhone sasa. Sasa tutangulie nini, kiwanja au tununue iPhone? Unajua hela hamna sasa hivi. Nasubiri huo mshahara. Unajua ni mke wangu.
Ndio.
Kwa hiyo inabidi na wewe mtu wa malengo. Tangulie kiwanja au tununue iPhone. Chagua kimoja. Mimi vyote natamani kukununulia. Nasikia baby. Sema wewe chagua iPhone au kiwanja.
Tangulie kiwanja manake kupanga nako ni tumetoka.
Umetoka kupanga. Kwa tununue kiwanja.
Ndio.
Ndio maana nakupenda.
Nakupenda.
Alafu iPhone
Tutanunua tu lakini sema usichelewe naye.
ila mimi nilikuwa nimewaza si nianze iPhone, sijui tuanze nini. Na nataka ufurahi zaidi maana naona kama tununua kiwanja sijui kama utafurahi. Au tununue kiwanja tujenge kabisa. Umechoka kupanga?
Ndio, sasa baba mwenye nyumba nini tena?
Na masuala ya kina baba mwenye nyumba.
Ndio.
Fagia fagia unafokewa au sio? Sijali. Sijali, tunanunua, wewe ondoa shaka sawa.
Sawa.
Maana ni mzuri. Kwa umesikia baby? Mchonge ikaa poa. Vyote iPhone, nyumba, vyote tutavimiliki. Na wewe mama mjengo.
Sawa.
Anapigia simu. Wewe nani tena sijui. Halo?
Oya Songa,
Oya.
ni aje mwanangu?
Kama kawa vipi?
Sana uko pande zipi?
Ah, nipo mageto hapo mwanangu.
Umepoa?
Eh, nipo na mke wangu hapo.
Au mama mtu anakupigia vizuri? Sasa sikia mwanangu, ile misho tuko tumeulizia juzi na tiki, fanya njoo basi mara moja kaje.
Sasa hivi sio?
Sasa hivi.
Ah, nakuja chapu maana nilikuwa nakusikilizia wewe tu yani mwanangu.
Hapa moja, fanya hivyo ndugu yangu.
Haina noma.
Hapa moja.
Chapu tunakuja hapo.
Hapo hapo.
Sawa. Sasa mama mtu, simu ya kazi narudi sawa.
Sawa.
Kwa ngoja nimcheki, ngoja kwanza nimcheki mshikaji hapa, narudi na maokoto sijali.
Sawa.
Kwa endelea kulala sawa.
Haya. Mume wangu,
Naam, John.
mbona hela kula hujaniachia?
Hela?
Ndio.
Hapo ngoja. Ngoja kwanza. Hela gani? Wewe jana si umeniaga unaenda kwenye vikoba? Umeniaga hapo unaenda kwenye vikoba, tena hela ya kula vipi?
Jamani, hela ya vikoba na ya kula vinahusiana nini? Ushakuona mimi humu ndani natoa hela ya kula?
Wewe jana umeniaga unaenda kwenye vikoba. Umeniacha nimelala hapa, umenikuta nimekaa pale nje. Nimeenda kufanya kazi gani? Hapa mimi sina hela. Hapa ndo naenda kuchukua hela kwa mshikaji hapo, kama tutafanikiwa deal lenyewe ndo nikuletee hela ya kula hapa nyumbani.
Hapana mume wangu. Hela ya kula inabidi atoe mwanaume.
Sasa unavyoniambia hela ya kula mimi naitoa wapi? Wewe jana umeniambia unaenda kwenye vikoba.
Sasa mwenyewe hela sina.
Vikoba gani mnaenda bila hela?
Mimi pia hela sina.
Vikoba ninavyovijua, vikoba mnachukua hela.
Hela ya vikoba na hela ya nyumbani, yaani hela ya vikoba na hela ya kula havihusiani.
Sasa mimi sina hela leo.
Hela ya vikoba ni ya vikoba, ya kula unatoa wewe.
Wewe nielewe, leo sina hela. Nikirudi nakuja na hela. Unanisikia?
Basi kama utarudi ndio tupike, ni sawa, nenda.
Hivi mwanamke gani wewe? Yaani mimi niende nirudi na njaa. Sasa huyu ndani unafanya kazi gani? Mwanamke gani ujimeki hela?
Ukileta hela ndio tutapika.
Wewe jana umeenda kutafuta hela, alafu unaniambia huna hela.
Hela yangu mimi sio kwamba ni hela ya kutoa.
Utajua mimi naondoka kazini.
Sawa, nenda.
Nakwambiaje?
Nikute hujapika humu ndani.
Sipiki mpaka urudi.
Utakuja nione. Wanawake wengine wapumbavu sana.
Mume wangu.
Nini tena unaniitaita?
Subiri kidogo, kuna kitu nataka nikwambie.
Masuala ya hela tushaongea. Mimi nikirudi hapa nikute msosi humu ndani.
Hapana, sio hela. Sio hela, njoo tuongee kidogo.
Nini?
Unakumbuka kipindi kile nilipokuja mjini mume wangu nilipotezana na ndugu yangu. Kwa hiyo tulipotezana kuhusu mawasiliano. Sasa naomba tufanye jitihada ili unisaidie kumtafuta.
Ndugu yako vipi? Wa kike wa kiume?
Ndugu yangu mimi ambaye ni kaka yangu wa kiume.
Yaani yeye yupo mjini, sio?
Ndiyo yupo mjini.
Wakati unatoka mkoani kwenu yeye alitangulia ukabaki.
Ndiyo alitangulia yeye, yani yeye ilikuwa inabidi aje kunipokea tukapotezana yeye.
Akupokee wewe. Mlipoteza simu au mlipotezana kivipi? Maana hata sikuelewi.
Niliibiwa simu mimi.
Ah. Sasa ngoja niende kazini kwanza nimwahi jamaa. Nikisharudi tutakuja tukae tuongee vizuri.
Sawa mume wangu.
Sawa.
Sasa najua sisi wazee wa mjini, sisi kwa watoto wazuri kama nyinyi kwetu ni vitu vya kawaida sana. Au unajisikiaje ukiwa na mimi?
Najisikia faraja.
Kweli?
Kweli?
Sio najisikia faraja alafu mambo yaendi vizuri.
Hamna.
Vipi lakini?
Safi.
Kabisa. Unajua mara kadhaa nimekuwa na wewe, kuna kitu nimejifunza cha tofauti.
Kitu gani?
Yaani mimi nasikiaga wanasemaga wanaume ni umbwa, lakini mimi najiona tofauti sana kwako.
Kwa nini?
Nimetulia.
Sana.
Yaani hamna kitu nafanya mbele yako.
Au nichiti?
Kwa nini kuchiti?
Kweli?
Sijawahi.
Unanipenda sana?
Vibaya mno. Yaani kuna muda mpaka najisikia fahari.
Kweli?
Hivi vitu vya kawaida kabisa. Kwani uamini?
Sawa, ila sasa mbona kila siku naleta loji jamani, hujawahi kunipeleka hata kwako.
Yaani kukuleta loji maana yake unaelewa? Nina mihela.
Ah.
Wewe unataka kwenda kwangu?
Ila ndio.
Kwangu siku moja nitakupeleka na kupeleka lodge. Unajua kuna mahali fulani kiyoyozi kizuri nini, hatutaki mambo ya mengi.
Ah.
Ndio maana mimi nakupeleka lodge. Kwa hiyo hilo lisikupe mawazo, sawa?
Sawa.
Lisikupe mawazo au kuna tatizo?
Sawa, hapa nataka niende kwa rafiki yangu kanipigia simu.
Rafiki yako nani tena?
Kuna rafiki yangu anaitwa Mariam anakaa mtaa wa pili.
Ah, kumbe Mariam. Unataka kunishtua?
Naenda. Kwa hiyo na muda sionana naye, kwa hiyo nataka nikamwangalie.
Wapi huko?
Mtaa wa pili tu mpenzi.
Ah. Awe Mariam kweli?
Kweli Mariam.
Basi sawa. Kama Mariam haina shida, msalimie. Haya, poa, safari njema.
Haya, sawa. Haya.
Haya, kuwa mwangalizi huko njiani.
Haya.
Haya, sawa.
Odi.
Karibu. Poa kipenzi, mambo?
Mzima. Salama kwema.
Safi.
Mama siku.
Nzuri tu.
Jamani, nimekumisi.
Nimekumisi pia, ngoja nikuletee kiti shoga yangu.
Haya.
Umepotea mwenyewe.
Leo ndo umepotea shoga yangu.
Kaa hapa.
Asante.
Jamani.
Nakuletea zawadi shoga yangu.
Asante kipenzi. Ngoja nipeleke ndani sasa hivi hapa. Nipe umbea wa huko.
Shoga yangu nimekumisi.
Umbea mpya mpya.
Naombea gani shoga yangu?
Lakini mwenyewe umenenepa eh?
Wewe mwenyewe umenenepa hizi.
Huyo shemeji uliompata mwenzangu.
Wewe acha tu. Shemu ajambo.
Hajambo.
Yupo katoka.
Katoka upo kazini mwenzangu.
Ah, anapambana.
Anapambana hivyo hivyo, sasa tunafanyaje?
Ndio hivyo.
Hai, umependeza mwenyewe.
Asante, wewe mwenyewe umependeza shoga yangu.
Cheki tabasamu lako.
Jamani wewe, jamani.
Ah, Peti. Peti kama
Mariam wewe. Shoga yangu. Una mimba nini?
Shogangu hata sielewi.
Kwa nini?
Sielewi, nina mimba ndio, lakini hata sio ya mume wangu.
Ya nani tena?
Wewe acha story ndefu.
Imekuwaje?
Ni story ndefu sana.
Imekuwaje shoga yangu, mimba sio ya mume wako? Haya nani? Na wewe umeolewa.
Shoga yangu nilienda kuchiti huko.
Kwa nani?
Kuna mkaka na hiyo mimba hata sio ya yule mtu ambaye nimechiti naye. Kuna mkaka akaniona. Akasema eti yeye ni rafiki yake na mume wangu.
Mungu wangu.
Akasema ni bless au aje amwambie mume wangu. Hivi wewe kama wewe ungefanyaje hapo?
Mtihani huo.
Umeona eh?
Mtihani. Sasa wewe ukafanyaje?
Mimi nikaenda shoga yangu.
Mungu wangu, ndo ukapata mimba.
Ndio hivyo mwenzangu.
Sasa mume wako akijua shoga yangu itakuwaje?
Hapa ndio sielewi mwenzangu.
Mbona mimi unanipa mtihani? Umeolewa shoga yangu, angalia ndoa nayo chungu.